Isiolo. Trust me, sina kutumia namba yako. Utajua mimi ni nani wewe. Hapa ukai wewe.
Huku ni kwetu.
Baraza must go.
Huku ni kwetu.
Waina uipe heshima.
Na mkuje mchana, mkuje usiku. Mkujage mchana. Mkujage mchana.
Baraza must go.
Baraza must go. Baraza must go. Na mkujage mchana.
Wanakuja usiku. Baraza lazima.
The former governor of Kakamega County, Wycliffe Ambetsa Oparanya, who also serves as the CS in Ruto's government, who has been fronted by the Orange Democratic Movement ODM party as the deputy president for William Samoei Ruto in the 2027 general election, a thing that Western people have disputed, led by Lusaka Ken, who is the governor of Bungoma. They're saying they are not pressing Ruto to choose anyone from Western to be his deputy. Remember, ODM party has already endorsed the Wycliffe Oparanya as the deputy president of William Samoei Ruto or the running mate of William Samoei Ruto ahead of 2027 general election. According to Oparanya, is saying that Edwin Sifuna is yet to be president. Anasema kwamba Edwin Sifuna bado ni kijana mdogo na hajatosha na kufika mahala ambapo anafaa kuwania urais wa Jamhuri ya Kenya. Anasema bado Edwin Sifuna ndiye alimlea, bado hajamea meno na hajafika mahala ambapo anapaswa ama anafaa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Anasema Edwin Sifuna na vilevile watu kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wangoje Rais Ruto amalize miaka yake 10 ndiposa basi na wao wapate nafasi ya kuongoza kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sasa anasema watu kutoka magharibi mwa Kenya hawajafika kiwango na hawajafikia kiwango cha kujitokeza na kuwania urais wa Jamhuri ya Kenya.
Ile imebaki sasa ni kuwa naibu wa rais au kuwa rais wa nchi hii, na huko ndio naendelea hapo, anaangalia kule mbele. Saa hii naona watu wengi wengine wanahangaika kwenda huku na kule. Mimi ningeomba tu, kwa sababu hii experience ambayo ninayo, tusimame mahali tuko saa hii, tusupport Rais William Ruto, atatupeleka mbali, na kupitia hapo pangine sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya tutapata kuwa rais miaka zijazo kupitia kwake.
Viongozi kama aliyekuwa Secretary General na wengineo.
Unajua hao viongozi wote mimi ndio nimewalea nikiwa katika chama cha ODM. Bahati mbaya wakati walikuwa wanataka kuondoka, sikuwa mmojawapo wa viongozi wa ODM. Nikipewa nafasi nitaendelea kuongea nao, kwa sababu kama sisi watu kutoka magharibi mwa Kenya tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu zaidi. Tungeungana na hao vijana, nafikiria miaka zijazo tungekuwa na hata heshima zaidi.
Umeweza kuwakabidhi AFC Leopards milioni zao 10 fresh. Kwanza tuambie kama waziri, ni wito mkubwa sana kuweza kujitolea kusupport timu ya nyumbani na vile vile ni timu ya kitaifa. Sijui kwako hii inamaanisha nini?
Kwanza asante sana kwa kunikaribisha hapa. Kitu ya kwanza, vile mnajua, mimi nimekuwa official wa AFC kwa miaka mingi na nimekuwa mfuasi wa AFC tangu niwe kijana mpaka sasa hivi. Mwaka ujao tunataka tuwe number 1. So wakanijulisha wana shida ya stadium na pia wana shida ya kifedha ya kusaidia hao ku recruit players. Nikamwambia sasa hivi nikienda kwa wenzangu kutoka Western pangine sitaweza hiyo, lakini wacha nijaribu. Nijaribu ni make appointment na rais Tuone vile anaweza kusaidia. Nikapiga simu hapa hapo, tulikuwa na yeye na rais akanipa appointment.
Kumbuka kwamba wakati hayo yanaendelea, pia eneo la Nairobi kumeshuhudiwa maandamano siku ya leo, huku wamama wakiandamana kuhusu yale ambayo wanasema kwamba serikali ya Rais Ruto imekuwa ikiwateka nyara watu wao kutoka eneo lile la Nairobi. Vilevile vijana zaidi wamestorm ama wamevamia kituo cha polisi kwa kile ambacho wanasema ni kushikwa na polisi kutofuata sheria, na vilevile vijana zaidi ya 15 kushikwa katika eneo lile la Nyahururu. Vijana hao wameshtumu polisi na kuwasomea hadharani kwa kile ambacho wanasema kwamba ni kutofuata sheria na kuanza kusumbua vijana kutumiwa na serikali. Wameambia vijana ama wameambia polisi kwamba hii serikali lazima itaenda nyumbani, wapende wasipende. Ningependa tusikilize.
Wewe kwanza unaenda Isiolo. Trust me, nimekutumia namba yako. Utajiamini. Hapa ukai wewe.
Huku ni kwetu.
Utakuja kujua
Huku ni kwetu.
Haina uipe heshima.
Mkuje mchana, mkuje mchana.
Baraza must go.
Baraza must go. Baraza must go. Na mkujane mchana.
Baraza lazima.
Kujeni mchana tuwaone.
Imagine usiku.